Waziri wa Elimu Profesa Jacob Kaimenyi ameiunga mkono tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC kwamba mgomo wa walimu sio halali. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lofty Matambo, mgomo huo wa walimu umeingia siku ya tano hii leo, huku walimu na miungano yao ikitumia mbinu mpya ya kuishinikiza serikali kuwalipa nyongeza zao kwa kufanya maombi.
If there are bishops in this country, pray for this country. If there are malims and whatever, pray for this country. If there are people who congregate anywhere, pray for this.
Na mara mtumishi wa Mungu akapatikana.
God Almighty the Father, this person who is standing between teachers and money, namkemea kwa jina la Yesu.
Maombi yaliyotanda hadi Nyeri na kwingineko.
Si uchawi, ni maombi.
Ikionekana leo hii ndiyo iliyokuwa mbinu ya pekee, walimu kupiga dua ili anga ukungu uondokee. Ukungu wa moshi kati yao na nyongeza yao ya mishahara ya kati ya asilimia 50 na 60 iliyosalia. Hayo yakijiri, waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi hatimaye ametoa kauli yake.
The commission, as employer, is the only body mandated by law to instruct teachers on what should be done.
59 talks about the Human Rights Commission. Where are they? Where are they? Where are they, these people? Are we not human beings? Are we not, are teachers not human beings?
Badala yake, Kaimenyi amesisitiza kwamba mitihani ya kitaifa itafanyika bila bugdha yoyote, huku akishikilia kauli yake mwenyekiti wa TSC Lydia Nzomo ya hapo jana kwamba mgomo wa walimu ni haramu.
The call on teachers to participate in an illegal strike will unnecessarily put their own jobs in jeopardy.
We shall do whatever is within our powers, yes, to ensure that the examinations are conducted. Remember, this is not the first time examinations have been conducted in this country under these circumstances.
Walimu sasa wameelekeza vilio vyao kwa Rais Uhuru Kenyatta, wanayemlaumu kwa madai ya kujitia hamnazo.
When he's telling Kenyans we have no money to pay teachers, and yet they have money to bail out Kenya Airways, which is almost going under, it means a lot.
And at this time, we are also asking the Commission to show its independence.
Huku walimu, wazazi na wanafunzi wakijipata katika njia panda kuhusu iwapo wazazi na wanafunzi waunge mkono walimu ama wawashurutishe kurudi madarasani. Washikadau bado wanagongana kuhusu uhalali wa mgomo huo, huku TSC ikiyataka mahakama yanayoshughulikia haki na mizozo ya wafanyikazi kutangaza mgomo huo kuwa haramu. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.